Kataa kushika maelekezo ya kibibilia ni sawa na kukataa kula. Ukikataa kula na chakula kiko mezani, lazima utaonekana na kuwa na utapiamlo. Huo ndio ukweli. Unapokuwa unakimbia mashariki, unakimbilia magharibi, kutafuta uponyaji, ni kutafuta matunda ambayo yako tayari juu ya mti. Kumbe unapaswa kutafuta mizizi uing'oe. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu anatumia lugha kujitwika msalaba. Matatizo ni mzigo, ni msalaba. Bwana asifiwe sana. Ni mateso, ni maumivu, ni fedhea. Sasa tufanye nini ili matatizo tupate kuyasolve? Biblia inaeleza wazi, jitwike msalaba. Mmoja, umwamini, umwamini Mungu, umwamini Mungu ndiye aliyekuumba, umwamini. Ukimwona ndani ya neno umwamini, ukimwona ndani ya mtumishi umwamini, ukimwona ndani ya sifa umwamini, ukimwona ndani ya muujiza umwamini. Bwana Yesu asifiwe sana, umwamini. Lakini kundi la pili linasema neno likae kwa wingi ndani yenu, kwa wingi. Maana neno likiwa kwa wingi ndani yako lina sifa ya kujitambulisha, ya kuchambua, ya kukuelewesha, ya kukuelekeza. Neno ni zaidi ya dawa. Bwana Yesu sana, watu wa Mungu. Na neno likishabaini dhambi iliyo ndani yako, lina tabia ya kukufundisha nini cha kufanya na dawa ya kuondokana na dhambi ambayo ndio chanzo cha matatizo yote ni kutubu, ni kugeuka, ni kutubu peke yake, hakuna njia nyingine. Bwana Yesu sana, watu wa Mungu. Kwa mfano, Zaburi inaeleza wazi, Zaburi ya 103, Daudi anaongea mambo makubwa, anahimiza nafsi yake, anahimiza moyo wake na vyote vilivyo ndani yake kulihimidi jina la Bwana Mungu. Haleluya. Mstari wa 3 anasema akusamehe maovu yako yote, akuponya magonjwa yako yote yote kabisa. Aukomboa uhai wako na kaburi, akutia